Alilikosoa fundisho hili na fundisho lake ni hili, ili wasikilizaji wanaotusikiliza na watazamaji wanaotutizama wapate kupembua na kulielewa. Sehemu tuliyokosea tukapate kuimarisha. Biblia inasema kwamba chunguzeni na imarisheni yale yaliyokuwa yanakaribia kufa na mengine mkayatengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiu yangu ni ya pili ni usome kwa nia ya kufahamu. Na unaposoma kwa nia ya kufahamu, anza kwa kumwomba Mungu afungue moyo wako ili uweze kupokea mambo ya kweli ambayo yeye anataka kukufundisha kutokana ama kutoka kwake ama kutokana na neno lake. Na ninakusii kwamba mara nyingine tunapofundisha kutokana na muda, sisi sio wataalamu sana wa mambo ya tehama. Kwa hiyo tunaweza tukashindwa kuweka mstari ili uweze kuona. Lakini inapotokea tunaweka andiko, basi angalia lile andiko na ulisome, lirudie, tafuta na maandiko mengine yanayoshabihiana na andiko lile ili kuleta ufahamu kamili na wa kimungu katika maisha yako. Na katika vipindi vyetu ninakusii sasa kwamba anza na muktasari. Vipindi vyote huwa vinakuwa na mwanzo. Mwalimu anayefundisha ama kama sio mwalimu, mimi mwenyewe ninakuwa ninaanzisha somo fulani kwa kuelezea kwamba tunataka tujifunze somo hili kwa sababu hii. Kwa hiyo utajua kwamba mlengo wetu ni nini, mpango wetu ni nini, kusudi letu ni nini, lakini utakuwa na uwezo wa kujua pia mpango huu katika kusudi neno la Mungu ni upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia klipu za kwanza ambazo zitakupa muktasari wa somo, lakini pia nenda kwa walimu wanaofundisha, kuna vichwa vikubwa na vichwa vidogo, lakini pia kuna vifungu vya Biblia ambavyo tunaviweka na wakati mwingine tunavitaja. Tunakuomba kabisa, pitia hivyo vipindi, pitia hivyo vifungu, soma. Kwa njia hii utajua yaliyomo na mawazo makuu ya mwalimu ama mawazo makuu ya somo ama mawazo makuu ya neno la Mungu na kule ambako mtumishi wa Mungu anataka kupeleka. Na unaweza ukaangalia video yako ya kwanza, somo la kwanza, ukarudia tena. Maana yake unapofanya vile unajaribu kudaka maana, lakini pia jaribu kuelewa jumla ya mambo yanayofundishwa mle. Na baada ya hapo, katika hatua hiyo ya pili, rudia na chunguza mambo yote ambayo yamefundishwa katika somo kwa unagaubaga. Soma vifungu vyote vya Biblia vilivyotajwa, lakini soma mwenyewe na kuchunguza neno la Mungu. Kusoma mwenyewe na kuchunguza neno la Mungu ni muhimu sana. Tunasema usisikilize vipindi hivi ama ukasoma yale maandiko juu juu. Tunataka upitie kwa uhakika. Unaposikiliza neno la Mungu, wakati mwingine unakuwa na kikaratasi chako ambacho kinakusaidia kuandika mawazo makuu ya mwalimu na maneno makuu ya kila somo ambalo linaonekana. Na katika hiyo nataka pia uangalie mambo na uandike kumbukumbu zako ili kukusaidia unapokuwa unarudia na kusikiliza kile alichokufundisha mwalimu, ili ulinganishe maelezo ya somo analofundisha mwalimu na maandiko matakatifu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakusaidia. Sasa hivi tumekuwa na matatizo mengi sana ya Wakristo. Wakristo wengi hata wanapoingia makanisani ni wachache sana kuwakuta wanaoingia makanisani na Biblia, kuwakuta wanaoingia makanisani na handout ama vidaftari vya kuandika yale wanayosoma, lakini pia kukuta kwamba Mkristo ana peni hata kanisani, kwamba sasa ninaweza nikaandika kile ambacho mtumishi wa Mungu anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namba tatu, ningependa ufanye bidii. Natamani kwamba unapoingia kujifunza somo lolote katika YouTube channel yetu, usiliache lile somo mbali. Jitahidi kulifuatilia lile somo kwa utaratibu na mpango ambao wewe mwenyewe umejiwekea. Na wakati mwingine usifadhaike endapo utakosea ama utakosa sehemu ya kipindi fulani. Lakini ninachoamini ni jambo la maana kujifunza kutokana na makosa. Lakini pia katika hayo utakuwa na uwezo wa kupata ufafanuzi mzuri wa mambo ambayo yapo katika masomo tunayofundisha. Na katika hiyo tumepunguza sasa hivi, vipindi vyetu vilikuwa vinaenda dakika 29 ama nusu saa, lakini tumetamani sasa tuweke vipindi hivyo kidogo kidogo ili watoto wa Mungu waweze kujifunza wastani wa dakika 10, 15, dakika 5, japokuwa katika somo analofundisha mwalimu linaweza likawa ni refu, lakini tumeamua kuweka namna hiyo vipindi vidogo vidogo ambavyo vitakizi nafasi yako na utajikumbusha, utakuwa na uwezo wa kukumbuka, utakuwa na uwezo wa kukariri na kwa namna hiyo itakusaidia kulikulia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha tatu, uwe na nia ya kutimiza lengo lako. Unapoanza jambo, manake liko kusudi ambalo wewe unataka kulikamilisha katika kitu fulani. Ni muhimu sana uanze kusoma haya masomo ama kusikiliza vipindi vyetu kwa nia na lengo la kumaliza. Unapomaliza unakuwa umeweza kupata mafanikio kirahisi. Lakini neno la kujifunza la msingi kwamba mafanikio hayo pia hayaji kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima utumie muda wako na Mungu wako. Hiyo inakuwa ni njia bora zaidi ya kuelewa somo analolifundisha mwalimu, lakini kuelewa maandiko ambayo yanafundishwa kwenye Biblia yatakayokuletea mabadiliko kamili katika maisha yako na kujua mpango na mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5 na la mwisho ambalo kwa leo nilikuwa natamani pia nikueleze ni kwamba tumia tafsiri nyingi za Biblia. Na raba nirudi kuongezea kwenye lile la 4 kidogo kwamba ni lazima uwe na jitihada za kufikia lengo, usikate tamaa. Namna ya kufikia mbele unakotaka kwenda unategemea namna unavyotumia ama unavyofanya wakati wako wa sasa. Usichezee nafasi ambayo uko nayo na wakati ambao Mungu amekupa, bali uitumie kwa ukamilifu kadri iwezekanavyo ili kuleta matokeo chanya na utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo namba 5 ni kutumia tafsiri nyingine za Biblia. Unasema ukitaka kuelewa vizuri somo unalojifunza katika Biblia ama vipindi vyetu, inafaa utumie tafsiri nyingi za Biblia. Sisi tunaweza kuwa tunatumia aina fulani ya Biblia, lakini wewe pia ukisoma tumia tafsiri nyingine ya Biblia ili iweze kukusaidia. Tafsiri mbalimbali katika lugha ya Kiswahili hii zinaeleza mistari au sentensi fulani vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua. Lakini pia pasipo kufanya hivyo huwezi ukakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda maandiko fulani katika kitabu cha Biblia. Kwanza unaposoma kitabu cha kwanza cha Petro, kitabu cha kwanza cha Petro, na napenda tuseme hivyo. Wengine wanasema Petro wa kwanza. Kwa hiyo mtu anaamini yuko wa kwanza na wa pili, lakini chukua kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 2. Ukisoma ile aya ya 2 inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Anasema maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda katika waraka wa Waebrania, ukisoma ile 5 unaweza ukaanza pale. Mimi napenda aya ya 14, lakini wewe unaweza ukaanza popote unapotaka, na mimi naweza nikarudi nyuma nikaanzia sehemu nyingine, labda nikaanza aya ya 11. Anasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa hiyo jambo la kwanza, na hata sasa hivi watu wengi ni wavivu wa kusikia neno la Mungu, na hasa hasa ni kwamba unapowaeleza habari za Biblia, mtumishi mmoja alifundisha kwamba kuisoma Biblia ili uweze kuielewa ni kama kujitafuta mwenyewe. Kwa hiyo ni kazi ya kuchosha. Kwa hiyo wengi wamekuwa wavivu, wanapenda kusikiliza vitu vya juu juu, lakini vitu vile vizito ambavyo vinajenga misingi ya maisha yao hawataki. Na anaenda ile aya ya 12 anasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Sasa hii ndio niliyosema kwamba uwe na bidii, uwe na nia ya kutimiza lengo lako. Lazima uwe na bidii na uwe na nia. Biblia inasema kwamba jitahidini, ng'ang'ania. Na hapa tunaona kabisa, pasipo hivyo itakulazimu wewe kurudi kwa walimu wa kwanza wa mwanzo, ambao hao watalazimika kuwapa maziwa. Ukisoma Petro kule tunatumia maziwa kwa sababu tumezaliwa. Unapozaliwa unahitaji upate maziwa, chakula ambacho ni chepesi, maji maji kabisa, ili uweze kutumia. Lakini hapa unaona waraka huu wa Waebrania, neno la Mungu linasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, anasema maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza yale ambayo ameyasema Petro. Anasema mnahitaji maziwa na wala si nini, chakula kigumu. Anasema aya ya 13 ndio huwa naipenda, na ya 14. Anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Petro anasema kwa kuwa tumezaliwa na sisi ni watoto wachanga, ndio maana tunayatamani maziwa. Lakini hapa waraka wa Waebrania unatueleza kwamba kwa kuwa tunahitaji hiyo, kwa kuwa ni watoto wachanga tunahitaji kuwa maziwa. Lakini angalia, tunahitaji kula maziwa. Lakini angalia ile aya 14. Anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Sasa utu uzima ulioko hapa sio umri, sio umri ambao akili zao, na kule alisema kabisa kwenye waraka wa Petro, labda sijui kama labda tu tunasoma zote mbili kwa mara moja ili tuweze kuwa na tafsiri nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:2. Petro huku 2:2 anasema kama watoto wachanga, na huku unaona katika Waebrania anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui neno lolote, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa, neno hili kutumiwa, maana yake lina bidii, lina malengo, lina nia ya kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani kwamba kwa fundisho hili na moyo huu wa kukutia wewe ujasiri kujifunza neno la Mungu, ukiwa na utaratibu, ukiwa na nia ya kufahamu, ukiwa ni mtu mwenye bidii, ukiwa ni mtu mwenye nia ya kutimiza lengo lako, lakini zaidi kutumia neno la Mungu zaidi. Ninapokusihi kwamba tumia tafsiri nyingi ya Biblia, unaweza ukakita kwamba nataka ujifunze maandiko tofauti, ndiyo inaweza ikawa ni lengo hilo. Lakini lengo la pili ni kulisoma neno la Mungu zaidi na zaidi, kwa kuwa Biblia inasema kwamba nimeliweka neno lako kwa wingi moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unapaswa kuliweka neno la Mungu. Unaposoma tafsiri hii inakueleza hivi, ina maana ujuzi na ufahamu wa neno la Mungu unakaa kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno haya machache ninakushukuru kabisa, na hilo ndio kusudi letu ama kusudi langu la kuweka mafundisho haya katika idhaa hii ama chaneli hii iliyoko mahali hapa inayofahamika kwa jina la Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Mungu akubariki. Tunaamini kabisa utaendelea kuwa nasi, utaendelea kujifunza mafundisho mengine yatakayofuata kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.